Kitu ambacho nakiamini.
So reason why kuhide kile kitu mpaka pale pakuja kukamilika, maana watu walikuwa wanasema mengi, wengine walikuwa wanasema kwamba toka uwe na Wolper mnatumia tu wana cha maana ambacho mnachokifanya, kumbe bwana mnajenga na hamsemi.
Kisiri kifanye, yani cha siri kizuri kifanye kiwe siri, utafika mbali. Kwa hiyo lile jambo lilikuwa linatupa furaha. That's why tukafanya likawa siri. Tungekuwa tunafanya kuwaonyesha watu sijui nini, kuna watu wana husda, binadamu wana roho mbaya sana, hawapendi jambo zuri. Kwa hiyo tungefanya before wakaona, na hisi tungeishia njiani. Yeah.
Sawa, wakati upo China kulikuwa kuna mengi ambayo yalikuwa yanaendelea, by the way, hapa ups and downs, lakini ukuweza kuzungumza jambo lolote lile. Kulikuwa kuna reason yote kukaa kimya katika maneno ambayo tulikuwa tunayasikia hapa Tanzania?
Wenyewe wanasema mwenye busara unyamaza na kuangalia na pia uisha. Kwa hiyo ukiongea yanaongeleka kama unafumbua upya. Kwa hiyo kama vitu vinavyoongeleka vina ukweli, vina uongo uongo, unaviacha kwa kuwa wewe na mwenzako mko sawa. That's why mimi nikaamua ninyamaze.
Sawa, lakini ule ugomvi pia uliohusiana wanaume, lakini hatukuona kuongea maybe kumtetea Mama P, ama ulikuwa kuna namna unaongea naye kimya kimya kwamba hey wife, achana nayo mtandaoni, kwa sababu last time nilifanya interview na ulisema kwamba tutakuja kukuona ukiuvaa ugomvi wa aina yoyote ule wa Wolper. So this time kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, nikasema pengine unaweza ukauvaa, kwa sababu hata dada Mange wa Taifa pia aliuingilia, nikasema maybe nguvu itahitajika naye kumtetea mkewe nini, ukakaa kimya.
No, kwa sababu yule mimi mke wangu, ujue mimi naongea naye kila time, kila saa. Kwa hiyo chochote kinachoendelea lazima mimi na yeye tu communicate kwamba kuna moja mbili tatu, tunaongea hivi na hivi. Kwa hiyo mambo mengine si mtandaoni yameongeleka nini nini, si hatujaligi, huwezi amini. Mungu shahidi.
Ulistuka ulipoona kwamba kashfa kwamba mkeo na nini ndoa imemshinda usi na nini hajatulia na nini, ulistuka?
Sikushtuka kwa sababu mimi naye tunaongea hata vitu vyote vinavyoendelea. Yaani mimi naye ndo kwanza kutumiana. Kumbe iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo siwezi kushtuka. Ningeshtuka kwamba tungekuwa na tatizo mimi na mke wangu, lakini mimi na mke wangu hatuna tatizo kiukweli. Kwa sababu
Ila ni kweli kuna wakati mlipishana kauli wakati uko China, kwa sababu ilikuwa ni long distance relationship takriban miezi 6. So ups and down lazima ziwepo.
kiukweli hapana, siwezi kupishana na mke wangu kauli. Maneno maneno tu ya watu ambao hawana uhakika na kinachoendelea between mimi na mke wangu, lakini kiukweli ananipenda, nampenda. Tuwezi kupishana kauli kwa vitu vya mitandaoni. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kanipa mwanamke mwenye hekima na busara, chochote kinachotokea, kinachoendelea huanza kunifuata mimi na kunisikiliza anachosema. Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Stories za kwamba umekuja Tanzania umepungua ulizisikia?
Yeah, nimezisikia.
Unajibu watu nini? Wanasema labda ulikuwa na stress China, maisha ni magumu, familia huku nini.
No, nimepungua kwa sababu nafanya sana mazoezi, diet, kwa sababu nilivyokuwa bonge, yani nilivyokuwa bongo pia kwa ananipikia mavyakula mengi yani. Kwa hiyo nilikuwa nimejazia, nimepata muonekano wangu ulikuwa kama unapotea. Watu wakaniambia unapoelekea unapotea. Kwa hiyo nilivyokuwa China nafanya sana diet, mazoezi, that's why mwili wangu umekaa sawa kabisa. Hata mwenyewe ananiambia sasa hivi inabidi nianze tena moja. Nikamwambia no, usinipikie maanjumati ya kutosha.
Duka jipya tunafungua lini? Maana leo tumelifunga.
No, duka liko wazi, liko wazi, yeah.
Au lilikuwa lina mzigo?
No, sio mzigo, vitambaa tu vilikuwa vimeisha, sasa hivi vimekuja tena. Duka liko pale pale.
Maana tuliona story nyingi kwenye page moja umbea kwamba duka limekushinda ukaamua uende China.
Amna, uongo tu. No, yeah, lipo.
Na lile la suti lipo bado?
Yaani maneno tu.
Pale pale.
Pale pale hata kesho ukifika nafungua saa 3, wewe saa 4 njoo pale.
Utakukuta.
Aya, inshallah mimi nipo kuanzia saa 6.
Lati exclusive ndio ukifuata pale kesho.
Yeah, by saa 6 mimi niko pale.
Sawa.
Aya, asanteni sana jamani.
Sawa.